Kuchukua hatua za dharura baada ya kusajili kisa cha tano cha homa ya Mpox katika kaunti ya Mombasa. Kwa mujibu wa katibu wa wizara hiyo ya afya Mary Muthoni, kisa hicho kinahusisha mwanamke mwenye umri wa miaka 29. Ruga Ival na maelezo zaidi.
Huenda taifa la Kenya likahitajika kujizatiti zaidi baada ya tangazo hilo la kisa cha tano cha homa ya Mpox.
The patient has been seen at Coast General Hospital. That is on the 28th of August, and the patient is currently in isolation at Utange Hospital, Mpox Isolation Center.
Bila kusuasua, Wizara ya Afya imeainisha mikakati ya kuunda vituo vya karantini mara moja.
We have collaboration between ourselves and the county government so that our teams are also trained on preparedness.
Kisa hiki cha tano ni cha mwanamke mwenye umri wa miaka 29 ambaye ni mpenzi wa mgonjwa wa kisa cha nne alikuwa na historia ya kusafiri mataifa ambayo yamesajili idadi kubwa ya wagonjwa wa homa hii. Kwa mfano Rwanda. Taifa hili kufikia sasa limesajili visa vya watu wanne. Katibu katika Wizara ya Afya aidha, Mary Muthoni amesisitiza haja ya serikali za kaunti kuwa makini na mitagusano ya watu ambao wamesafiri hadi mataifa ya nje.
Avoid any unnecessary travel to countries that are reporting Mpox outbreaks at this time. More than 650,000 people have been screened on all ports of entry in Kenya. It is important to avoid close contact with anyone showing Mpox signs and especially sexual contact.
Bara la Afrika, mtazamaji, limekumbwa na mlipuko wa ugonjwa huu, taifa athirika kwa asilimia kubwa likiwa ni DRC Congo, kufikia sasa likisajili vifo vya watu zaidi ya 500. Ruga Ival, TV47.